Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, unaweza kunyenyekea mbele ya mtu fulani na kumtii? Kawaida mwanadamu hutaka watu wanyenyekee mbele yake na kumtii yeye, bali si yeye awe ananyenyekea mbele ya watu na kuwatii. Tunaweza kujifunza na Isaka. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 20. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Hapa tunamuona Isaka akiwa shujaa wa imani. Jina lake limewekwa katika orodha ya majina ya mashujaa wa imani. Wakati jina Isaka linapotajwa, ile picha ambayo inakuja katika mawazo yetu ni ile picha ya Isaka akimuoa Rebeka. Lakini katika hiyo hadithi yule ambaye anaonekana sana ni Ibrahimu. Hebu tusome Mwanzo 24 kifungu cha kwanza hadi cha 4. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao anakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Hii ni hadithi ambayo huwa tunaipenda sana na hata wakati mwingi huwa tunaitumia tunapoangazia mambo ya harusi. Lakini kama nilivyosema, yule ambaye anaonekana sana ni Ibrahimu, na kwa hivyo huwa tunamuangazia sana Ibrahimu. Na kwa kweli katika hadithi hii tunaona ya kwamba ni Ibrahimu anayemtafutia Isaka mke, si Isaka ambaye anajitafutia, ni Ibrahimu anayemtafutia. Ibrahimu alikuwa amepewa ahadi na Bwana Mungu na kuambiwa ya kwamba watoto wake watakuwa wengi mno, watakuwa wengi kama nyota za mbinguni na kama mchanga ufuoni. Na ili kuenenda katika mpango wa Mungu, Ibrahimu aliona ni jambo la maana sana Isaka kumpata mke anayefaa. Na kwa hivyo hapa tunamuona Ibrahimu akimtuma mtumishi wake ili kumtafutia Isaka mke katika nchi yake na katika jamaa zake. Ni Ibrahimu ambaye anamtafutia Isaka mke. Wakati mwingine huwa tunamuangazia Rebeka na huwa tunaonyesha Rebeka akiwa msichana kidosho, msichana ambaye ni mwenye kuvutia na tena msichana anayefanya kazi kwa bidii, msichana mwenye upendo na tena msichana mkarimu. Yaani katika hadithi hii tunamuangazia Ibrahimu akiwa mtu wa imani ambaye anamtuma mtumishi wake aende akamtafutie Isaka mke, na mtumishi anaenda anafanya hivyo, anampata msichana ambaye ni mrembo na anamletea Isaka. Naye Isaka anapoletewa bibi, yeye anampokea kwa furaha na kwa shukrani. Na Isaka anapofanya hivyo, sijui unamuona akiwa mtu wa aina gani. Pengine wewe hutaki kutafutiwa mke. Isaka tunaona akitafutiwa, Na anapoletewa huyu mke anampokea kwa furaha na kwa shukurani. Ningetaka tumuone Isaka akiwa mtu ambaye ananyenyekea mbele za baba yake Ibrahimu na kumtii. Anampenda baba yake, tena anamheshimu huyu baba yake, na anamuona akiwa mtu wa maana sana. Anamuona akiwa mtu wa imani, mtu anayeenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu Isaka anampenda na kumheshimu Bwana Mungu, ananyenyekea mbele za baba yake Ibrahimu na anamtii. Na tukiendelea, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 kuanzia kifungu cha 9. Tunamuona Isaka akinyenyekea mbele za baba yake na kutii hata zaidi. Hebu tusome neno hili, yani tulisome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 kifungu cha 9 hadi cha 12. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfuga Isaka mwanawe, akamuweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu anaitwa na Bwana Mungu, na Bwana Mungu anamwambia aende akamtolee sadaka ambayo si ya kawaida, amtolee mwana wake, mwana wake wa pekee Isaka. Ibrahimu kwa imani anamtii Mungu na anafanya hivyo. Naye Isaka ananyenyekea mbele ya baba yake Ibrahimu, anamtii na anajikabidhi kwake atolewe sadaka kwa Bwana Mungu. Inasemekana ya kwamba wakati Isaka alikuwa akitolewa sadaka, alikuwa kijana wa miaka kama 33 hivi. Naye Ibrahimu babake alikuwa mzee wa miaka 133. Isaka alikuwa mwanamume mwenye nguvu, ilhali baba yake alikuwa mzee ambaye mwili wake haukuwa na nguvu. Na kwa hivyo jambo kama hili lingetendeka, Ibrahimu amwambie Isaka,
Mwanangu, Bwana Mungu ameniambia nikutoe wewe nimtolee sadaka. Hebu nikufuge mikono na miguu, nikuchinje, nikutolee Mungu ukiwa sadaka ya kuteketezwa.
Isaka naye anune, ajijaze, aseme, mzee, ati unasema nini? Utoe nani? Ati unichinje, uniteketeze? Ndiyo umenileta hapa ati uniue. Uwe nani? Si mimi, utaua mwingine. Kwa kweli Isaka angepigana na baba yake na kumzidi nguvu. Lakini badala ya kufanya hivyo, Isaka alinyenyekea mbele ya baba yake Ibrahimu na akamtii, akajitoa ili atolewe akiwa sadaka ya kuteketezwa. Alinyenyekea na akatii. Na hapa katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 20 tunaambiwa hivi: kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Na ili kufanya hivyo ananyenyekea mbele za Mungu na kumtii. Isaka alikuwa anapendezwa sana na Esau, Na hata alikuwa ameamua ya kwamba atampa baraka ya Ibrahimu, na kama angefanya hivyo, angefanya kinyume cha mapenzi ya Bwana Mungu. Rebeka mke wake alijua ya kwamba Isaka alikuwa na mpango wa kumbariki Esau ampe baraka ya Ibrahimu, na ili kumzuia kufanya hivyo alitumia ujanja. Akamvalisha Yakobo mavazi ya Esau ili anukie kama Esau. Na kwa sababu Esau mwili wake ulikuwa na nywele, ilhali mwili wa Yakobo haukuwa na nywele, akamfuga Yakobo kwa gozi ya mwanabuzi ili babake Isaka ambaye alikuwa amepofuka akimguza ahisi kana kwamba anamguza Esau. Na kwa kutumia njia hiyo ya udanganyifu, Yakobo akaja na akasimama mbele ya Isaka. Hebu tusome Mwanzo 27 kifungu cha 27 hadi cha 29. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe. Isaka akidhani kana kwamba anambariki Esau, anambariki kwa baraka za Ibrahimu, lakini kumbe anambariki Yakobo pasipo kujua. Ulikuwa mpango wa Mungu Yakobo abarikiwe kwa baraka za Ibrahimu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 kifungu cha 22 na cha 23. Huyu ni Mungu anayenena na Rebeka. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Mungu alikuwa amesema ya kwamba baraka ya Ibrahimu ilikuwa ya Yakobo, yaani ni kutoka kwenye uzao wa Yakobo ambapo Bwana Yesu angetoka. Isaka akiwa mwanadamu, na unajua ya kwamba mwanadamu ni mwenye udhaifu, alikuwa karibu kumkosea Bwana, lakini mwishowe tunaona akitambua ya kwamba anakosea na anaamua kunyenyekea na kumtii Bwana Mungu. Anambariki Yakobo kwa baraka ya Ibrahimu na anaendelea na anambariki na Esau pia. Lakini Esau hambariki kwa baraka ya Ibrahimu. Hebu tusome Mwanzo mlango wa 27 kifungu cha 39 na cha 40. Na hapa tunamuona Isaka akimbariki Esau. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka, utalivuja kogwa lake katika shingo yako. Watoto wa Esau wanaoamini wanabarikiwa kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni wa uzao wa Yakobo. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya maneno yatakayokuwa baadaye. Na niseme tena, niseme ya kwamba aliweza kuyafanya hayo kwa imani.
Alinyenyekea na akamtii Mungu kwa imani. Na kama Isaka, Bwana Mungu anataka tuwe watu wa kunyenyekea na kumtii. Tunastahili kumuiga Bwana Yesu. Na Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 kifungu cha 39 anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Bwana Yesu ambaye ni Mungu Mwana alinyenyekea mbele za Mungu Baba na kumtii. Aliyafanya mapenzi ya Mungu Baba. Na katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 kifungu cha 9 na cha 10, akitufundisha kuomba, anatufundisha hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Badala ya kuyafanya mapenzi yetu, tunatakiwa kuyafanya mapenzi ya Baba wetu wa mbinguni. Na ili tufanye hivyo, inatubidi kunyenyekea na kutii kwa imani. Na tunapofanya hivyo, tunayo thawabu. Kunayo hadithi ya mtoto aliyenyenyekea mbele ya nyanya yake na kumtii. Katika kijiji fulani, watoto walialikwa waende kwa mfalme ili kumtubuiza. Watoto wakawa wamejawa na furaha na wakawa wanajitayarisha ili kwenda kwa mfalme. Wakaoga, wakavaa vizuri na wakawa wanawaza vile watakavyofurahi wakiwa kwa mfalme, vile watakavyokula na vile watamsalimia mfalme. Wakawa wanajiona wakiwa watu wa maana sana. Lakini mtoto mmoja kwa jina Yusufu aliposikia ya kwamba wamealikwa na mfalme, yeye aliamua kwenda kwa nyanya yake. Akaenda akamwambia ya kwamba wamealikwa na mfalme, na akamuuliza vile anavyostahili kufanya akienda kwa mfalme. Nyanya yake akamwambia, "Dadi, mkienda kwa mfalme, mfalme atawakaribisha na mtakula, mtakunywa na mtafurahishwa sana. Dadi, na kushauri ukienda huko, wewe onyesha heshima kubwa, na kwa sababu mfalme anapeana zawadi, usifanye kama watoto wengine. Kutakuwa na vyombo vya kuvutia sana, lakini wewe usichukue kimojawapo cha vyombo hivyo. Wewe tazama na utaona chombo kimoja ambacho kitakuwa nyungu ambayo ni mzee sana, mzee kama mimi, mzee sana, na watoto hawataipenda. Dadi, chukua hiyo, chukua hiyo. Watoto walienda na wakamtubuiza mfalme, nao wakapewa chakula wakala, na wakawa na wakati wa kufurahi sana, na wakati ukafika wa kupewa zawadi. Wakapelekwa mahali ambapo palikuwa na vyombo vingi, vyombo vingi ambavyo vilikuwa vya kuvutia sana. Watoto walipoviona na wakaambiwa kila mmoja achukue chombo kimoja, wakawa wanang'ang'ania kila mmoja kuchukua chombo ambacho kinang'aa, kinametameta, kinavutia. Lakini Yusufu ambaye alikuwa ananyenyekea mbele ya nyanya yake na kumtii, akaamua ya kwamba yeye atamtii nyanya yake. Akatazama na kutazama, akaona chombo kimoja ambacho kilikuwa kimezeeka sana, yani kilikuwa ni nyungu ambayo ilikuwa imechakaa, ilikuwa kuukuu, ilikuwa imepasuka pasuka, ilikuwa haivutii hata kidogo. Yusufu akaenda akachukua hiyo. Alipoichukua, watoto wakamtazama, Wakamuona kana kwamba amekuwa mjinga, wakaangua kicheko. Lakini hata hivyo Yusufu akaibeba akaenda akaketi chini. Vyombo vyote vilikuwa vimefunikwa. Wakati ukafika na wakaambiwa kila mmoja afunue chombo chake. Kila mtoto akafunua chombo chake, na vyombo vilivyovutia vikawa na vitu vitamu vitamu kama peremende na keki. Lakini Yusufu alipofunua chombo chake akapigwa na butwaa. Kilikuwa kimejaa dhahabu, dhahabu ya thamani sana. Kwa sababu ya kunyenyekea na kumtii nyanya yake, Yusufu akapewa dhahabu na maisha yake yakabadilika kabisa, yakaboreka. Kama Yusufu, tunayo thawabu tunaponyenyekea na kumtii Bwana Mungu, lakini tunaweza kufanya hivyo kwa imani. Ili kunyenyekea na kumtii Bwana Mungu unahitaji imani. Kwa imani Isaka alinyenyekea na akamtii Bwana Mungu, na kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Muamini Mungu, mtegemee yeye, na kwa imani utanyenyekea mbele yake na kumtii. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.